Tena katika ukurasa huu wa UremboCorner. Leo naomba nizungumze juu ya mtu anayejiandaa kuacha kazi au anajiandaa kustaafu. Hawa watu wote naweka katika kundi moja. Mstaafu, mtu anastaafu kafika umri wake wa kuacha kazi, au yule ambaye hajafika umri wake wa kuacha lakini anataka sasa akapambane yeye mwenyewe kwa sababu ambazo anazijua yeye. Kuna kazi nyingine mtu anafanya lakini haimpi, haimbariki. Lakini vile vile kuna kazi mtu anafanya kwa kipindi kirefu lakini bado matunda hayaoni. Mtu huyu nataka nizungumze naye leo.
Listen to us via online on your mobile phone, tablet, or laptop.
Wewe unajiandaa kuacha kazi, wote nimeweka katika kundi moja kama staafu. Unastaafu.
Simply click in on your app store or Play Store on your device and search for TBC Live and click the download icon to get started.
Maana kwamba ulikuwa unafanya kazi, ulikuwa mtumishi, ulikuwa nini, unastaafu. Na kuunganisha sawa na yule ambaye anastaafu, iwe na miaka mingapi lakini ni mstaafu.
On www.tbc.go.tz, click what you want to hear.
Huyu mtu anapoacha, lengo lake ni maisha yaendelee. Lengo lake achieve, asogee mbele zaidi, sio unaacha ushuke chini zaidi, hapana.
From TBC Taifa, TBC FM, to TBC International.
Kikubwa hapa ni kujipanga. Kabla hujastaafu umejipanga na nini?
Just like magic, we are everywhere.
Umejipanga kurudi nyuma?
Once upon a time, humans lived in fragile relationships using land and water sources, and so the world had fresh air and fertile soil.
Hapana, umejipanga kusogea mbele. Kusogea mbele, unasonga vipi sasa bila kujipanga? Lengo kubwa maisha yaendelee.
However, this is no longer the case due to industrial development, which has led to human failing to preserve nature.
Lengo kubwa mipango iendelee. Umejipanga vipi? Umejiandaa vipi?
But what is the cause of this?
Katika maisha ya kawaida lazima uwe umejipanga, lazima uwe umejiandaa.
And how can we restore the nature order to how it was? Don't miss listening to the voice of nature right here at TBC International.
Ujiandae, sio unakuja kutia aibu. Ujiandae, sio unakuja kupata stress.
Jumpstart, a new weekend program that will start your day with variety of news, music, and up-to-date stories.
Watu wanaacha kazi, anaacha kazi ndani ya muda mfupi anakufa. Anaacha kazi, kitendo tu cha kuacha kazi mwaka mmoja tu, magonjwa lundo yanamshambulia.
Join our TBC presenters every Saturday and Sunday right here on TBC International 95.3 FM.
Huyo mtu hakujiandaa, hakujiandaa kisaikolojia, hakujiandaa kiakili kwa ujumla, hakujiandaa katika kipato. Huyo nataka nizungumze naye kwa leo. Hajajiandaa, hofu ni kubwa sana, ni mwoga, hajaweka muunganiko wake na jamii inayomzunguka, ni mwoga, mwoga wa maandalizi.
95.3 FM.
Mimi kanuni yangu ambayo nakushauri wewe ambaye unajiandaa kuacha kazi, unajiandaa kustaafu, unajiandaa katika kuingia katika ulimwengu mwingine wa maisha haya ya kupambana, jiandae miaka mitatu kabla. Miaka mitatu kabla, jiandae. Biashara experience yake kwa haraka haraka, kwa wakati ambao mimi nimekaa katika biashara. Mimi nimefanya biashara almost miaka sasa nazungumza ni miaka takriban tuseme 9-10. Nimegundua mambo mengi katika biashara. Biashara mpaka ianze kuota mabawa, kusimama yenyewe te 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 te, sio chini ya miaka mitatu. Nikushauri wewe, jiandae ndani ya miaka mitatu kabla. Jiandae kwa kujitayarisha, kwa kujua, kwa kujitathmini, mimi nafanya nini? Mimi nalenga wapi? Mimi naegamia wapi? Je, niwe mfugaji? Je, niwe mfanyabiashara? Nifungue biashara? Je, nianzishe kampuni kulingana na teknolojia nionayo au taaluma nionayo? Jiandae katika mazingira hayo. Jiandae miaka mitatu kabla. Kama ni wafanyakazi, jiandae miaka mitatu kabla uanze kuhimili taasisi yako. Kama ni kufuga, jiandae miaka mitatu kabla. Tuko pamoja mpendwa? Jiandae, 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 jiandae. Katika mazingira hayo, umeingia katika biashara, umefungua kampuni, umewekeza kwenye ujenzi wa apartment, umejiwekeza katika namna tofauti tofauti. Hiyo haitoshi peke yake. Haitoshi peke yake kukuacha wewe salama eti kisa umepata hivyo vitu umeacha kazi. Hapana. Leo nataka niongee kitu ambacho ni juu ya hapo. Umeshakuwa na vyote, umeshakuwa na hii biashara, umeshakuwa na hii mifugo, umeweza kuwa na kila kitu kinaendelea. Ndani ya miaka mitatu unajipanga. Jipange na haya ninayokuongezea juu ya hapo. Kwanza tayari hiyo biashara yako au hiyo jambo lako liwe lina mzunguko. Jambo lako liwe na mzunguko ambao tayari unajitegemea. Mzunguko huo hautoshi tu, uwe ni mzunguko ambao sasa unakaribia au unazidi kile kipato chako cha kila siku, kile kipato chako ambacho ulikuwa unakipata katika ule mshahara wakati uko katika ajira. Iwe tayari inajilipa, iwe tayari unaishi kutegemea hiyo, sio kutegemea tayari mshahara. Miaka mitatu kabla tayari uwe ndani ya mzunguko wa biashara, uwe ndani ya mfumo wa hiyo taasisi yako, uwe ndani ya hiyo kitu unayofanya ambayo tayari unajiandaa kuendelea nayo. Uwe tayari una marafiki au kampuni rafiki au na taasisi rafiki au na watu wanaokuzunguka wakufahamu zaidi kwenye hichi ambacho unaenda kuishi nacho. Watu wakufahamu zaidi kwenye hichi ambacho unaenda kukianza, sio kile ambacho unataka ukiache. Anza kujichomoa taratibu kwenye mfumo ndani ya ile miaka mitatu.
Watu wakujue tayari katika hichi kitu. Zaidi zaidi, kuwa na watu ambao tayari niongoze kama company, marafiki ambao tayari wapo kwenye kile ambacho unataka kuingia. Kama ni biashara, kuwa na wafanyabiashara wengi, marafiki, kuwa nao wengi kuliko wale ambao wapo kwenye kazi. Watu wakuone zaidi huku unajiandaa katika kufanya nini. Imetokea mara nyingi sana. Unapoacha kazi, unapotoka katika mfumo fulani, unatengwa, unakuwa mpweke, unakuwa yatima, unakuwa hauna company, kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuwa ni rafiki wa mtu ambaye anamuona kwamba hajajua mazingira yake. Kila mtu anajikwepa na wewe, anajua tayari unaenda kuwa tegemezi, atajikwepa na wewe. Atakapojikwepa na wewe, utakuwa na stress, utashindwa. Maisha ni watu, utashindwa namna ya kwenda mbele. Utaona kama dunia inakutenga, tayari huwezi kuendelea na yale unataka kufanya. Hata ukilipwa shilingi ngapi itakwisha, kwa sababu utaanza kutumia ile pesa kujitengeneza wewe, watu wakuone kwamba bado ni yule yule, kumbe tayari wewe unajiteketeza. Kitu kingine ambacho naweza nikazungumzia katika mazingira ya karibu, zingatia ratiba yako. Ratiba yako ile ile uliyokuwa nayo wakati upo kwenye kazi, uendelee nayo katika mtiririko ule wa mambo yako ambayo yanakuja sasa, mambo yako ambayo sasa unaenda kuyaweka hadharani, unaenda kuyaweka wazi. Ratiba iendelee na zaidi. Kama katika kazi ile ya uliokuwa unafanya kiutumishi, ulikuwa unafanya ndani ya masaa labda 6, hii ya kwako sasa iwe zaidi ya hapo, masaa yaongezeke. Hata kama utakuwa umetulia, lakini ratiba ile, ushughulishwaji, ubizi uongezeke. Umri unakuwa bado unaruhusu, akili bado inachangamka, bado una mawazo mengi. Ndani ya miaka 3 kabla, endelea kujipanga, zingatia kila jambo, kila hatua kuwa nalo sambamba, usiku na mchana, usiku na mchana. Unapokuja kuingia katika jambo lako sasa, mambo yanaenda, unashangaa unapogusa panaenda, unashangaa marafiki ni wale wale, unashangaa kuna kinachoharibika, maisha yanazidi kuwa bora, unaenjoy maisha badala ya kuja kuwa kama watumishi wengine au watu wengine ambao tumeona wakitoka katika kazi au tumeona wakitikiswa kidogo tu maisha yao yanayumba, wanakuja kuwa tegemezi na inakuwa sio mifano mizuri katika jamii, na tunaongeza idadi ya vifo vya kujitakia, idadi ya wagonjwa wa kujitakia, magonjwa mengi kama mapresha, manini, mavisukari yanazalishwa na hasa maandalizi yetu mabovu ya kimaisha. Tukutane tena katika video nyingine, tukutane wakati mwingine ambapo tena nitakuwa na jambo jingine kulingana na maisha yetu yanayotuzunguka, kulingana na kila jambo ambalo nakutana nalo katika jamii na watu unaozungumza nao. Asante, asante, asante sana.